Kwa ukubwa.
Sasa Simba sasa kilichonisababisha mimi ni watu wa Simba wanifahamu vizuri.
Mm.
Hii ligi ya Tanzania hii, popote pale Simba inapocheza, yani nje ya Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Simba si kituo chake ni Dar es Salaam, kwa hiyo inacheza nje ya Dar es Salaam, mikoani, labda zile timu zinazozifuata.
Ndio. Mikoani labda. Mm. Mm.
Sasa mimi nakwenda kwa nauli yangu, nilalala kwa pesa yangu, ninakula kwa pesa yangu, na wakati ule nilikuwa bado napiga maji, napiga biere,
Mm. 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 Ah, vitu ulikuwa unapiga vyombo.
vyombo ndio ya kwa hela yangu.
Alafu ni kijana wakati huo.
Niko smart na nguo ziko kwetu bwana Kigoma, kudrai, Levi's, jeans,
Muonekano handsome boy. Eh. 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 Ulikuwa unatupia.
kabaradini.
Mzee Muna Kaduguda una vitu vingi. Eh.
Wanake tukiwa shule wanasema watu wa Kigoma msiwafuate mtafilisika.
Eh.
Yaani tunakula vitu.
Mm. Mm.
Wakati ule nguo zimeadimika, sisi tunakuja na belon za rangi rangi za zamani hizo, Alafu zile pingili tatu zile nini raizoni,
Aha. Hizo ndo nguo za zamani ambazo kwa zinatamba hizo. Aha.
umekula unakuna suruali na
Unatupia. Yaani unanipa picha kwamba ni kutafsiri kwamba ulikuwa ni kijana bisho.
sana mtanashati sana, lakini darasani hatari sana.
Tozi. Smart sana.
Walimu wanatoa reference,
Mm. Sawa.
Na kuna wakati mimi nakataa swali la mwalimu chuo kikuu, unaruhusiwa.
Mm.
Nakataa swali, nasema hili swali natunga la kwangu, alafu najibu
Mm. Sawa. Ukaanza kuifuatilia Simba mikoani kwa pesa zako, kwa gharama zako, kwa gharama za ikawaje?
kwa gharama zangu. Sasa siku moja kulikuwa na timu moja inaitwa Mji Mpwapwa, iko ligi kuu Dodoma kule.
Dodoma huko. Mm.
Kwa hiyo tukaenda kule Mpwapwa, Simba ikaenda kule Mpwapwa.
Mm. Mm.
Nakumbuka ile Simba baadhi ya wachezaji wachache ni Mohamed Hussein Machinga alikuwa Simba wakati huo.
Mm.
Kureshi Ufunguo namkumbuka alikuwa Simba wakati ule, na wengine wengine wengi tu.
Mm.
Sasa mimi kama kawaida yangu nikaenda zangu Mpwapwa
Ndio. Kwenye kufuatilia timu yako ya Simba.
na kwenda kumwangalia Lunyasi, maana nisipokwenda napata homa kali, naumwa,
Mm. Unaumwa. Mahaba yamezidi ya Simba.
haya yamezidi mpaka yanamwagika.
Aha. Ndio.
Basi nikaenda zangu Mpwapwa.
Mm.
Kulikuwa na mbunge mmoja anaitwa Lubeleje, alikuwa mbunge wa Mpwapwa nafikiri wakati ule.
Mm. Ndio.
Alikuwa ni mtu very smart, nadhani na yeye alikuwa Simba wakati ule.
Mm. Mm.
Lakini anyway, nilipofika Mpwapwa sasa nikapata bahati moja.
Mm.
Dead, nikisema dead yani mkurugenzi wa halmashauri ya Mpwapwa.
Mm.
Sikuwa najua, lakini ni mtu ambaye tulisoma naye form 4, yani kuanzia form 1 mpaka form 4 tukamaliza pamoja.
Mm.
Na tulikuwa mkondo huu form 4B.
Mmoja. Mm.
Mimi nakumbuka nilikuwa form 4B.
Mm.
Kulikuwa ABC watu 35 35.
Mm.
Shule moja iko Mwadui.
Shinyanga huko.
Katika shule nzuri kwa majengo na utaratibu.
Mm.
Ni hiyo miaka hiyo ilijengwa na mgodi wa Mwadui, alafu serikali ikaitaifisha.
Miaka hiyo sasa. Mm. Mhm.
Basi mimi nikaenda Mpwapwa.
Mm.
Baada ya mpira sasa Simba ilishinda kwa kishindo kama goli 3 hivi, akapigwa Mpwapwa pale kwao.
Mm.
Mohamed Hussein Machinga sio mtu wa kawaida wakati huo.
Mm.
Sio mtu wa kawaida.
Mhm. Anapiga boli mpaka boli yenyewe inasema ndio.
Hatari, hatari, hatari.
Mohamed Hussein Machinga huyo.
Machinga ndugu yake na Ildefonse ya Mlima.
Mm.
Alikuja kwanza yeye, Ildefonse akabaki.
Mm.
Basi tukamaliza pale saa jioni. Sasa mimi huwa sipendi zile safari za kikikaka tunaita kwetu kule Kasulu.
Mm.
Yaani za umemaliza mchezo na uondoke urudi, nalala, sina pressure.
Za haraka haraka niondoke. Mm. Mm.
Tukakaa pale, zikaletwa bieri sasa.
Vyombo sasa, vyombo vyako sasa.
Tunakula vyombo, nyama kwa wingi.
Mm.
Basi Simba mapato hayakuwa mazuri kwa sababu kule si viwanja vidogo vidogo.
Mm.
Katika mambo yao, mimi niko kwenye baa fulani pale Mpwapwa na wenzangu.
Mm. Mm.
Sasa bahati nzuri ndio nilikwambia yule Dedi akaniona wakati wa mpira na ni schoolmate.
Mm. Mm.
Alafu hatujaonana tangu tumemaliza form 4.
Ndio.
Unajua mapenzi yake yanakuwa makubwa.
Ndio. Yaani shauku ya kuonana miaka mingi, unafanya nini, uko wapi, uko wapi?
Bwana Kadu upo?
Mm.
Nipo bwana.
Mimi bwana ndio mwenye halmashauri yangu hapa sasa. Alhamdulillah. Basi mwenyeji nimepata.
Ndio.
Tumekaa pale tunapiga vyombo.
Mm.
Wakaja hawa watu wa Simba tunaita makomando, huo wanafuatana na hizi timu Simba na Yanga.
Mm. Mm.
Wakasema jamani, miaka nenda rudi hata hivi imeshindikana kuwatoa, ni ngumu.
Kumbe wapo miaka mingi. Mm. Hawaishi wale.
Hawaishi ni
Mm. Wana makomando pale, kuna siku wataka kuniletea shida pale.
sana.
Kuna siku wataka kuniletea shida.
Wale walivyoishiwa kule kuna vitu havijakaa sawa kifedha.
Mm.
Wakasema bana, kuna yule jamaa never miss Simba inapocheza. Sisi tumemwona yuko pale anapiga vyombo.
Mm.
Hebu tuende tumwambie tuongee naye atusaidie kutujazia, alafu sisi kufika da tutamrudishia.
Tuongee naye. Tutamrudishia. Mm.
Wakati huo vile vile mimi ni mjumbe wa Baraza la Michezo la Taifa.
Mm. Ambao ndio BMT ya sasa.
BMT ya sasa ndio hiyo BMT haijabadilika.
Mm. Mm.
Baraza la Michezo la Taifa.
Ndio.
Basi wakaja bwana, unajua bwana, habari nzuri, sisi tumekwama hivi na ile milioni kama milioni kwa Simba unaniambia mimi?
Mm.
Tena unaanza kunibembeleza?
Mm.
Mnataka milioni?
Mm.
Hii hapa.
Ukakata milioni 1 pale.
Siwaulizi mtanilipa lini. Mimi naipa Simba milioni na wauliza utanipa lini?
Eh.
Mimi nina raha, mtachapigwa goli 3.
Unakula vitu.
Nakula vitu.
Ehe. Baada hapo kwa milioni 1.
Nikapa milioni 1. Wakaenda mimi nikawa na tuko pale tunakunywa.
Ukaondoka sasa. Mm.
Wao wakapeleka kule kwenye timu.
Mm.
Kwenye hoteli iliyokuwa imefikia timu.
Mm.
Kulikuwa na vita vijakaa sawa. Wamekaa baada ya kama dakika 15 nikawaona tena, bwana ile hela haikutosha. Una milioni nyingine? Kaambia kwa Simba mimi naambia milioni nyingine bwana.
Ukakata nyingine.
Mimi natembea kamili. Nikakata milioni nyingine.
Hela kuna zitoa wapi mzee Kaduguda wakati huo?
Mimi bwana we, Mwenyezi Mungu mwenye wala licha mjumbe wa BMT, mimi bana nafahamiana na watu wengi sana.
Mjumbe wa BMT. Ndio, kabisa. Hilo nalifahamu.
Ni umbile langu, ni umbile langu.
Hilo nalifahamu. Mm.
Tangu nikiwa kijana mdogo mimi ni mtu very much social.
Mm.
Very much social. Kila nilipopita kuanzia darasa la kwanza nakuwa kiongozi mpaka university.
Mm. Ndio. Sawa. Ukawapa milioni nyingine, ndio ikawa mwanzo wako wa kuingia kwenye kikosi cha Simba.
Sasa mimi nilivyokuja huku sinaendelea na shughuli zangu.
Mm. Mm.
Wale bwana wakanitafuta mpaka nyumbani kwangu.
Mm. Bana vipi?
Bana vipi? Nikamwambia hapa ndio kwangu, karibuni. Mimi ni Simba, sio Simba wa, yani sio Simba kutafuta wa kujisingizia au mimi ni Simba.
Mm. Mm.
Roho yangu ukipasa utakuta mimi ni Simba Sports Club.
Ndio.
Tangu nikiwa mdogo.
Ndio mapenzi yako ya Simba.
Na kule kwetu ukinitafuta kwa jina langu hunipati.
Mm. Mm.
Mimi nilipewa jina kwa sababu ya kucheza mpira. Nilikuwa nacheza wingi ya kushoto, wingi ya kulia.
Mm. Mm.
Nilipewa jina la wingi wa Sunderland na Simba Sports Club, Mustafa Choteka.
Mm. Kwa nakufahamu kwa jina la Mustafa Choteka.
Wewe ukisema Choteka, twende tukupeleke kwao.